JUKWAA LA USALAMA is a scam. Kwa nini nasema ni scam? Juzi mliona hapa kwa Standard, bandits in uniform. Bandits sio mapolisi. Wanatoa uniform za polisi wapi? Wanatoa bunduki wapi? Wanatoa risasi wapi? Na wanapata hiyo nguvu ya kuenda kuiba ng'ombe wa watu huko Rift Valley. Wanatoa hiyo nguvu wapi? So Kipchumba Murkomen aache kudanganya Wakenya. Hii JUKWAA LA USALAMA ni umbrella. Ni umbrella ya kufanya vitu za ujambazi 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 humu nchini. Juzi uliona 3 prison officers plus UAP. Hao ni suspects kwa bandits. Na nikuulize Mkenya mwenzangu, kama wewe ni prison officer, wewe ni prison warder, unaruhusiwa na nani kwenda kukua bandit? Ama umepata nguvu wapi kukua bandit? So Kipchumba Murkomen aache kudanganya Wakenya bana. Alisoma wapi huyu Kipchumba Murkomen? Arudi huko penye alisoma, aanze masomo fresh. Tukiweka mambo ya bandit kando, twende JKIA, Jomo Kenyatta International Airport. Tuingie hapo JKIA. Juzi muliona kuna kijana mwingine alikuwa na travel. Jamaa alikuwa amebeba dawa za kulevya. Ukiangalia hiyo clip vizuri, jamaa anatembea anatembea, na akifika pale kwa screening kuna mtu amewekwa hapo. Bagi zake haziendi kwa screening. Hiyo bagi haikuenda kwa screening, inapitishwa tu, inapitishwa tu. Na ukiangalia mwenye anamsaidia kupitisha hii bag bila kwenda kwa screening, ukiangalia vizuri uchunguze, ni polisi, afisa wa polisi. Baadaye huyo jamaa aliendelea akaendelea akaendelea akatoboa JKIA, alitoboa akapanda ndege. Kufika London, jamaa akashikwa. Da! Alishikwa, ndio sasa watu wakaanza kujiuliza maswali. Huyu mtu alitoka airport gani na ametoka nchi gani? Jamaa nchi yake haijulikani, sijui ako na ni residence wa US, sijui ni wa wapi, lakini mali anatoa wapi? Mali anatoa Kenya. Na anapita wapi? Anapita JKIA mpaka apande ndege, na ako na dawa za kulevya kwa suitcase. Alafu hapa unatembea kila mahali humu nchini ati JUKWAA LA USALAMA. We Kipchumba Murkomen, wacha tubeba ujinga bana. Ati unatembea kila mahali JUKWAA LA USALAMA. So ukaona nyingine, bado tuko JKIA. Mwingine pia alishikwa juzi hapo JKIA. Haya, wakaanza kusema hizo ni minerals. Dawa za kulevya zimechanganywa na minerals, eh? Minerals. Who is CS of mining? Ali Hassan Joho. So Wakenya sio wajinga vile mnafikiria. So Kipchumba Murkomen, sisi tunataka ufanye hivi. Tunataka security irudi vile ilikuwa wakati wa Uhuru Kenyatta.
Kipchumba Murkomen, Kipchumba Murkomen huyu huyu moja alitoka hapa Nairobi na chopa mbili, magari kama 50, anaenda Vihiga. Ni 2 weeks ama 3 weeks ago, anaenda Vihiga. Alikuwa anasema watu wa Vihiga wanatumia bangi sana, so anaenda kumaliza hiyo bangi iko hapo Vihiga. Ametoka na chopa mbili na gari kama 50. Akaenda Vihiga, akakutana na hao machifu, akakutana nao ma OCS nini nini, yani administrators alikutana nao na watu wa security. Anamaliza bangi, akatoka hapo. Kutoka hapo akaingia Kakamega, akasema Kakamega, nyinyi ndio mnaongoza kwa kutengeneza chang'aa, so nataka nimalize mambo ya chang'aa. Hiyo ni JUKWAA LA USALAMA, hiyo inatembea kila mahali humu nchini, lakini security iko down kabisa, security is paralyzed. So Kipchumba Murkomen akaenda Kakamega, akakutana machifu, akakutana na mapolisi nini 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 nini. Wakenya, wacha niwaambie kitu kimoja, mtu asijaribu kuharibu ushuru yetu ati anatembea humu nchini na hakuna kazi anafanya. Kipchumba Murkomen anafanya kazi gani? Hata Wakenya niwaulize tu swali, Kipchumba Murkomen anafanya kazi gani tangu aingie kwa hiyo department, kwa hiyo section ya CS of Internal Security, eh? Anafanya kazi gani? Kama kuna Mkenya anajua Kipchumba Murkomen anafanya kazi gani, utueleze hapo kwa comment section. Sasa sisi pia tujaribu kujua, kwa sababu tangu Kipchumba Murkomen apewe hiyo nini, hiyo docket ya CS of Internal Security, tunaona security ya Kenya iko down kabisa, iko down. Na Wakenya, mi sitaki niwadanganye, wakati wajambazi terrorist wali realize hakuna security humu nchini 2013 wakati Kibaki alitoka uongozini na Raila Amolo Odinga, unajua terrorist waliingia hapa Kenya wengi sana, ndio dakika kidogo Westgate ililipuka, watu waliuawa risasi. Baada ya hiyo tukakuwa na sijui inaitwaje hii nini, hiyo hoteli iko hapa karibu na Two Rivers. Baada ya hiyo Garissa, before Garissa, El Adde, wanajeshi walikufa kukufa. Baada ya hiyo Garissa University wanafunzi waliuawa kuuawa. So hii ujinga Kipchumba Murkomen ako nayo, Wakenya tunaelekea huko. Wajambazi terrorist watapata nafasi ya kuingia Kenya, na sisi Wakenya sisi ndio tutaumia, kwa sababu Kipchumba Murkomen yeye sahii anatembea na security zaidi ya 50, alafu we Mkenya hauna security, we unatembea tu peke yako, unaingia kila mahali sababu ya hali ya kutafuta. Sasa hawa terrorist wataingia humu nchini na watalipua mahali, wataua watu, na Kipchumba Murkomen yeye hizo vitu hawezi mpata kwa sababu ako na security. So Wakenya ni sisi ndio tuongee na sauti moja, sio ati watu wengine wanasema two term, wanasema 10 bila break, alafu hata kama hao wanaongoza watu wanaharibu Kenya, wengine wanasema tu two term, 10 bila break. Mi nashangaa na Wakenya, unasema 10 bila break na angalia hali ya security iko hapa Kenya, hali ya usalama iko hapa Kenya. Yaani security iko down kabisa, kuna insecurity. Sahii kuna wajambazi wengine wameanza kutembea na magari. Wakishagundua we uko na pesa ama wamegundua wewe unaishi apartment fulani na uko na vitu fulani. Hizo sana sana zinafanyika hapa Nairobi Capital City, iko side za Westlands. Kileleshwa, nini nini, hizo side zingine. So security ya Kenya imerudi down kabisa.
Hii jukwaa la usalama hii ni kuharibu pesa za Wakenya, kuharibu mali ya umma. Kipchumba Murkomen aache ujinga. Mimi nakwambia tu kweli. Usidhani Wakenya ni wajinga, Wakenya sio wajinga. Na acha ujinga, my friend. Ati jukwaa wa usalama ya nini? Unafanya nayo nini? Eh? Unafanya nayo nini? Sasa Nairobi kutembea ni ngumu. Giza ikishatanda, my friend, kutembea Nairobi ni ngumu. Utanyang'anywa simu, utanyang'anywa hizo vitu zote umebeba, hata nguo pia watakunyang'anya. So Kipchumba Murkomen, wewe sio ujui lolote kuhusu security. We ni lawyer, sijui ulisoma law gani? Ama ulisoma ile law ya livestock theft, kwa sababu tunakujua huko Rift Valley bwana, we na Ng'eno bwana. Wacheni kutudanganya. So Wakenya, ni sisi ndio tuongee lugha moja, ni sisi ndio tuamke, sio ati wetu wengine washapewa handout wanaanza kuimba kumi bila break na hawajui lolote kuhusu hii serikali. Asanteni sana kwa majina, mimi naitwa William Jahome.